Vinywa vyetu.
Right.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba maandalio ya moyo yanatoka kwa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ana mambo mengi ambayo anapanga kuyafanya. Kuna mambo mengi ambayo wewe kama Mkristo umepanga ya kwamba yatatendeka hivi, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ndiyo jawabu. Chochote ambacho utapanga leo hii, lazima Mungu ataangalia katika hiyo mambo, atajua ya kwamba ni ya ukweli ama ya uongo. Na ikiwa ya kwamba unatenda mambo yasiyofaa, ikiwa ya kwamba unawaza na kupanga yasiyofaa, Mungu hatajibu haya maombi.
Yes. Right. Right, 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 right.
Bwana Yesu asifiwe.
Right.
Mixer imezimika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ndiye jawabu la kila jambo. Mungu ndiye jawabu la kila jambo ambalo tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, chochote ambacho unafanya, chochote ambacho unaandaa ndani ya moyo wako, Yesu anaangalia kila ambacho unaandaa.
Amen.
Ndio maana watu wengi tunapofika katika maamuzi, tunashindwa kufanya maamuzi mengine, sababu Mungu anafanya njia katika hayo maamuzi ambayo tunayafanya. Kwa hivyo asubuhi ya leo, maandalio ya ambayo unayapanga ni yanatoka kwako. Wewe ndiye unapanga yale mambo ambayo utayafanya. Wewe ndiye unapanga vile itakuwa, lakini Mungu anaangalia hayo maneno, haone kama hayo maneno yako sawa.
Right.
Mungu ndiye jawabu la mwisho. Mungu ndiye jawabu la mwisho katika maisha yetu. Kuna mambo mengi nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba wewe kama Mkristo umepanga mambo mengi juu ya maisha yako, umepanga mambo mengi kutenda katika ulimwengu huu. Kuna mambo mengi labda watu, nataka nitumie mfano ya mambo ambayo watu labda wamekukalia, watu labda walinena mambo mabaya kwako, watu walikuwasia mambo yasiyofaa, watu walikupea muda wa kusema ya kwamba wakati kama huu hautafika ukiwa hai, wakati kama huu hautafika ukiwa mahali pale. Walikuwasia mambo mabaya, wakapanga maandalio ndani ya mioyo zao. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba hayo ni mambo yao waliopanga. Biblia inatuambia katika mstari wa pili ya kwamba njia za mtu zinampendeza yeye, lakini Mungu anaangalia matokeo ndani mwake. Leo hii kuna watu ambao wamepanga mambo mabaya juu yako. Kuna wale ambao walisikia habari mbaya wakapanga mambo yasiyofaa juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Lakini mstari wa tatu unatuambia ya kwamba Mungu huwa anapima hayo mambo ambayo yamepangwa, ikiwa sio mambo ambayo inastahili, yeye
Right.
huyatoa hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na maneno ambayo umeandaa kwa moyo wako, umesema ya kwamba nikikutana na mchungaji huyu, nikikutana na mpendwa huyu, naenda kumwambia hayo maneno. Sitaki hayo maneno yaendelee, sitaki kusikia haya maneno. Lakini unapofika kwa huyo mtu, maneno haya yanaondoka, unashindwa kitu cha kumuongelesha. Hivyo ndivyo Mungu anafanya miujiza. Wewe unapanga mambo yako, lakini yeye anakuja kuangalia ikiwa ni mambo ambayo haistahili, wewe hautaendelea nayo. Yeye huondoa hayo maneno na yeye huchukua ushukani wake.
Right. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya moyo ni mambo mangapi ambayo watu wameandaa? Ni mambo mangapi ambayo umesikia watu wameandaa? Umesikia ya kwamba yatakuja kutendeka hivi, umesikia ya kwamba yatafanywa hivi. Macho yao yanaona yakiwa sawa, lakini Mungu anaangalia njia zao.
Yeah.
Mungu anapima yale maneno, Asubuhi ya leo ninakutangazia habari njema ya kwamba yeyote aliyopanga maneno juu ya maisha yako akasema haitawezekana, leo hii Mungu anapima hayo maneno, ikiwa haitakuwa sawa, haitawezekana leo hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye jawabu la mwisho. Mungu ndiye ana jawabu la kila mmoja. Mungu ndiye ana jawabu la kila mmoja. Chochote ambacho unapitia asubuhi ya leo, chochote ambacho umepangiwa asubuhi ya leo, ninaamini ya kwamba wewe ni Mkristo. Unaweza ukawa katika nyumba hii asubuhi ya leo, lakini kuna mambo ambayo unapangiwa, kuna mipango ambayo inaendelea kutendeka juu ya maisha yako.